Mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Bwana, siku ya jana Simba Sports Club walishuka dimbani kucheza na Ruvu Shooting katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Simba kupoteza mchezo huo kwa goli 1-0. Baada ya matokeo hayo, maneno mengi yalizungumzwa juu ya performance mbaya ambayo Simba aliionyesha, lakini bila kusahau pia walitoka kupoteza katika mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons kule Sumbawanga. Baada ya matokeo hayo ya hapo jana, kapteni wa Simba John Raphael Bocco kupitia katika Instagram page yake ameomba radhi mashabiki wa Simba kwa kile ambacho kimetokea. Bocco aliposti picha ya Mo Dewji, alafu kwenye caption akaandika kwamba wanachama, viongozi pamoja na wapenzi wote wa Simba Sports Club, kwanza ni mshukuru Mungu kwa kuwapa moyo wa upendo wana Simba wote kwa kuipenda timu yetu na kuiunga mkono katika vipindi tofauti na kila mkoa tunaokwenda kucheza. Kwa niaba ya wachezaji niseme tunaomba mtusamehe kwa matokeo tuliyopata ya michezo yote miwili iliyopita. Tuliteleza na tumeshateleza, hatupaswi kuteleza tena, na hii ndio ahadi yetu kwenu, kurekebisha makosa yetu na kurudi kwenye sura mpya na upambanaji mpya kwa michezo yote ijayo, ili turudishe furaha yetu kwa kupata matokeo mazuri kama tulivyozoea. Tumeshawaangusha, tunakiri hili, ila tunaamini hali hii haitajitokeza tena kwa michezo ijayo. Akaandika pale nguvu moja. Aliandika John Bocco katika ukurasa wake wa Instagram akifunguka baada ya Simba kupata matokeo ya kufungwa katika mechi mbili zilizopita na kuahidi kwamba jambo hilo halitotokea tena. Lakini katika comment, John Bocco alienda akamjibu shabiki mmoja ambaye aliuliza kwamba ni kweli kuna baadhi ya wachezaji hawaelewani na kocha. John Bocco alimmention yule shabiki alafu akamwambia kwamba hapana, hakuna hichi kitu. Bwana, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.